Ni Profesa Hamadi Boga. Karibu sana katika studio za Bahari FM.
Asante sana, asante sana kwa kunikaribisha. Nafurahi kujumuika nanyi na wasikilizaji wetu katika kipindi hichi.
Uhali gani?
Mimi ni mzima nashukuru. Kabisa.
Baada ya 2022 Hamadi Boga alienda wapi bana? Maana nasikia sasa ndio kama unataka kutoa makucha.
Ilibidi Ilibidi tutafute riziki. Kwa sasa mimi ni Vice President wa shirika la kilimo la Afrika linaloitwa AGRA.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mara nyingi huwa niko kwenye safari kwa sababu tunafanya kazi katika nchi 12.
Yes.
Okay.
Oh, si 15 ni 12, eh?
Kwa hivyo mara nyingi 12.
Okay.
Kwa hivyo mara nyingi huwa tunazunguka huko tukiangalia serikali vile zinavyoendesha kilimo na kusaidiana nao na washikadau kuboresha kilimo Afrika.
Ndio. Inaitwa ile AGRA, Alliance for Green Revolution in Africa.
Ni shirika ambalo lilianzishwa na Mheshimiwa Kofi Annan baada ya kuretire kama UN Secretary General, akawa amelenga sasa kumaliza ukosefu wa chakula Afrika, kwa sababu ni kipindi ambacho Waafrika wengi hasa nchi kama zile Ethiopia mlikuwa mkiona kwamba wana ukosefu wa chakula.
Ndio. Okay.
Yeah.
Na hilo ni muhimu sana kwa sababu kwenye taifa letu linatuhusu pia. Tutakuwa tunaligusia kabla uondoke.
Kuna
Karibu sana kwa mara nyingine Hamisi Boga. Ndio, jina lilikuja sana kule 2020, 2022 kwa sababu ya siasa. Umezituliza ama ndio unakuja tena? Unarudi tena? Maana ni mwaka ujao. Ni mwaka ujao.
Ni wakati mwafaka sasa kuanza kurudi mashinani. Ijapokuwa nilikuwa sikupotea sana, ni vile tu nilikuwa nafanya activity zangu chini ya maji.
Okay.
Naam.
Nikitembelea wananchi polepole,
Yes.
Oh, okay.
nikishiriki nao katika miradi yao ya maendeleo,
Ndio.
Naam.
na mpaka sasa bado tunaendelea na hiyo mikakati.
Ishara kwamba liko moyoni bado hilo.
Okay.
Kabisa kabisa.
So far Kwale unaionaje?
Naona mashaka tu kidogo.
Ala?
Naona mashaka tu kwa sababu hakung'ari, hakuendelei, umaskini umejikita, ukosefu wa usalama umekuwa donda sugu, usalama wa chakula umekuwa donda sugu.
Waona hakung'ari. Yes. Mhm. Naam.
Kama unavyojua, mimi nilikuwa katibu katika Wizara ya Kilimo.
Ndio.
Kwa hivyo kila kaunti ilikuwa kwenye meza yangu nikiangalia vile wanavyoendeleza kilimo.
Yes, yes. Yes.
Na hiyo miaka 15 hakuna, ijapokuwa kilimo kimegatuliwa vizuri katika katiba yetu, lakini hakuna mabadiliko yoyote.
Mm.
Bado Kwale inaleta chakula kutoka nje, bado Mkwale anatumia pesa nyingi zake katika kununua chakula ambacho kiko ghali.
Mm.
Kwa takwimu zetu za serikali ni kwamba mpwani kwa jumla anatumia asilimia 32 zaidi kwa chakula kuliko Mkenya mwingine.
Ala.
Kwa sababu chakula mpaka kisafirishwa kutoka huku kiende kule.
Mm.
Kwa hivyo kikifika huwa bei zimepanda, hali ya kwamba wapwani wengi ni maskini.
Mm.
Kwa hivyo ni mambo ambayo yalikuwa yashughulikiwe na kaunti zetu, lakini kaunti zote za pwani bado zina changamoto za kuzalisha chakula cha kutosha.
Asante sana. Hebu tutakuja haya masuala ya mambo ya kilimo na yote, lakini nikurudishe kwa hili tulilolianza kuhusiana na hiyo hiyo Kwale. Mwaka 2022 uliibuka wa pili katika kuwania ugavana pale. Ulikuwa na chama cha ODM, kura 53,000, si mchezo. Ni idadi kubwa sana ya watu wa Kwale waliokupigia kura. Unapolenga kurudi bado kwenye chungwa, maana limegawanyika, na kama ndio ni upande gani?
Kwa sasa mimi bado ni mwanachungwa. Najua kuna changamoto katika chama, lakini na imani kwamba hizo changamoto tutaweza kuzikabili. Na siasa huwa ni safari ndefu, hata siku tatu zinaweza kubadilisha siasa pakubwa.
Ndio.
Kwa hivyo bali na kwamba tuko kwenye chungwa, lakini pia tunaangalia yale mazingira ya siasa yanavyobadilika. Tuhakikishe kwamba pale ambapo tutajikuta ni mahali pazuri ambapo patatusaidia katika azma yetu ya kushinda kiti cha ugavana Kwale.
Sasa huku kwa ODM broad base ama Linda Mwananchi ama Linda Ground?
ODM bado ni moja.
Ni moja kweli?
Bado ni moja. Sidhani kama kumesajiliwa ODM nyingine. Kwa hivyo mimi na imani zile changamoto ambazo zipo zitamalizika tu.
Okay, ulitaka kuongoza Kwale kama gavana na tangu mwaka 2022 tunaelekea katika uchaguzi mkuu ujao. Unaweza kupima vipi uongozi wa Kwale kufikia sasa?
Hilo swali nimeulizwa mara nyingi na huwa anasema ni wao ukiwaweka katika scale ya 1 to 10 naweza kupatia 3, 3 out of 10.
Yes.
Ndio, 3 out of 10.
3.
Kuna vitu wamefanya, lakini ni vitu vya kawaida ambavyo hata NGO inaweza kufanya. Hawajafanya yale mambo ya msingi ambayo serikali inahitajika kufanya, kwa sababu serikali ni mwezeshaji, inawezesha sekta zingine zote kama foundation ya hizi sekta ziweze kusimama. Kwa hivyo wenzetu pale walipoingia walishughulikia sana mambo ya kawaida, kwa mfano kama kujenga ECD, kwa mfano kama kulipa basari, kwa mfano kama kujenga dispensary. Hizo huduma ndogo ndogo hizo ni za kawaida, kila mtu anaweza kufanya hizo, bora upewe pesa tu.
Unasema hizo ni za kawaida.
Yeah, hiyo ni kitu ambayo unaweza kufanya. Lakini ukiangalia sisi sekta zetu kubwa ambazo, kwa sababu lengo kubwa la serikali ni kuondoa umaskini, na sekta kubwa ambazo zinaweza kutuwezesha sisi kuondoa umaskini ni utalii.
Yes. Naam.
So lazima kuje mbinu na mikakati ya kuboresha utalii wetu Kwale nzima, si beach tu peke yake, na pia kuje mbinu za kuhakikisha kwamba kilimo cha Kwale kinasimama.
Naam. Yes.
Walipoingia korosho ilikuwa imekufa, miaka 15 baadaye korosho bado imekufa. Walipoingia nazi ilikuwa iko chini, saa hii miaka 15 nazi bado yazidi kudorora, na kwa sababu minazi inazidi kuwa mizee. Walipoingia maembe yalikuwa yanaoza shambani, bado yanaoza shambani. Kwa hivyo ni kama kule kugatuliwa kwa kilimo na kugatuliwa kwa huduma zingine bado kwao hawajakuwa na mbinu za kuhakikisha kwamba huo ugatuzi unanufaisha mtu wa chini kule.
Naam.
Kweli wamejenga jenga masoko, lakini masoko yale yanauza bidhaa kutoka Kiambu, kutoka Meru, kutoka Laikipia, hayauzi bidhaa kutoka Kwale.
Yes.
Kwa hivyo ni kama tumejengea wenzetu masoko, sisi tumebakia walaji, lakini pia hizo pesa za kununua chakula hatuna kwa sababu hatuzalishi.
Yes. Wakati wa nyuma kabla aweze kuingia gavana wa sasa Mama Fatma Chani, wakati wa gavana Salim Mvurya, nafikiri kuna moja ambalo lilikuwa likizungumzwa sana kuhusiana na Kwale na wengi walikuwa wanasema kwamba huu ni mfano wa kuigwa kwamba gavana Salim Mvurya alifanikiwa kuweza kuinua elimu juu sana mpaka kawa Kwale inatajwa kwa masuala ya elimu. Sijui kama hilo pia wewe unaweza kusema kwamba ni kweli lilikuwa lifanyika wakati ule na labda kwa hivi sasa wakati wa mama limepigwa jeki, limerudi nyuma, sijui. Tuangalie hii elimu Kwale.
Kuinua elimu inamaanisha kwamba viwango vya elimu vimepanda. Hiyo ndiyo kuinua elimu. Mheshimiwa Mvurya hakupandisha viwango vya elimu. Performance ya Kwale bado ina shida mpaka hivi tunavyozungumza, na ilikuwa na shida pia wakati wake. Kitu ambacho Mvurya alifanya ni kulipa basari. Alichukua wanafunzi wale ambao wamefanya vizuri, ambao walikuwa ni wachache, akawalipia wale walioitwa national schools, akawalipia kila kitu ili waweze kuendeleza.
Yes. Naam.
Kwa hivyo ile ni vizuri kwa sababu watoto waliweza kusoma, lakini in terms of standards hakuna maendeleo ambayo yalipatikana kutokana na sera zozote za Kwale County Government.
Kwa Kwale High juzi ilitokeza one of the best schools in the country.
Yeah.
Labda hiyo tutasema kwamba mgala muue haki yake mpe. Tumepanda.
Hapana. Hayo ni mambo ya juzi kwa sababu ya usimamizi mzuri wa shule na mwalimu mkuu wa shule.
Yes.
Yeah.
Okay.
Hapo hapo Kwale bado miaka ya 2000 mwanzoni 2000 nadhani pale wakati kuligunduliwa madini ya titanium Kwale. Tukaja Na tukawa hata na serikali ya ugatuzi sasa. Gavana Mvurya amekuwa pale tangia mwaka 2013 hadi 2022. Nimefuatilia kwenye mitandao yako ukikosoa kwanza, nadhani ulisema hakuwahi kufika katika Base Titanium kuzuru pale. Ni moja, ilikuwa moja ya malengo ya Ruwaza mwaka 2030 na mtambo wa madini wa Base Titanium uko Kwale. Faida yoyote kufikia sasa? Maanake nikifuatilia katika kile ulikuwa umepachika pale nikana kwamba bado na mengi yanastahili kufanyika. Ni kama bado ni kipi ambacho wameteleza uongozi wa pale kuhakikisha labda Kwale inanufaika?
Yeah, nafikiri kubwa kabisa ambalo pengine niseme madini ya titanium yalichimbwa kutumia sheria ya mkoloni.
Ndio.
Kwa hivyo ile sheria ya mkoloni ilikuwa inatubana sana kama nchi na ilikuwa inabana sana zile county governments wakati huo zikiwa county council.
Ndio.
Kwa sababu walikuwa hawaruhusiwi hata kupata cess, hawaruhusiwi kupata any taxes wala royalties. Na wakati madini ile ruhusa ya kuchimba madini ilipopewana 2007, sheria ilikuwa hiyo. Kwa hivyo ikatukuta kwamba sheria imetufunga ili tusinufaike na yale madini directly kama watu wa Kwale.
Ndio.
Kwa hivyo uchimbaji ulipoanza 2012, hiyo ndio hali iliyokuwa. Lakini wajua, mbali inakuwa sheria inakufunga, lakini ukikaa mezani na kampuni kama ile na ukikaa mezani na serikali na ukiweka madai yako mezani vizuri, pia mambo yanaweza yakafanywa. Na 2016 sheria mpya ilikuja, na ile sheria ilianzwa na Mheshimiwa Mwakwere wakati alikuwa waziri wa Environment and Natural Resources, akaisukuma, ambayo sasa ilihitaji kwamba Kwale County ipate 20% na mwananchi apate 10% na serikali ipate 70% ya royalties.
Ndio. 10.
Na sheria ile pia ikaleta kitu kinaitwa community agreements ambazo ziliwezesha kampuni na wananchi kutengeneza committee ya usimamizi pale chini, ili walikuwa wanapata 1% ya zile gross sales za ile kampuni, pia kufanya miradi mbalimbali. Lakini sasa kwa sababu ya kukosa mipango na kwa sababu ya kukosa mwelekeo na vision kutoka kwa county government yetu, wakati huo ikisimamiwa na Mheshimiwa Mvurya, ukiuliza hii 1% iliendapi, utakuta ni mambo ambayo hayana lasting impact. Kujenga ukuta, kujenga vyoo, kujenga dispenser, ambayo ni vitu ambavyo tayari vimegatuliwa.
Naam.
Kwa hivyo hawakukaa wakafikiria jinsi gani rasilimali ile inaweza kutumika kubadilisha hali zetu.
Wewe ni mtafiti. Hata waziri Ali Hassan Joho alipoingia kama waziri wa madini alitua Taita Taveta, moja sehemu pia ambapo kuna madini, na kusukuma ili swala la royalties 70-20-10, angalau chini kabisa kwa mwananchi 10%, serikali za kaunti kupata 20% na serikali kuu 70%. Ni kipi kinazuia hizi royalties ama hii 10% labda isifike papa chini? Manake Taita Taveta na sehemu zingine utasikia hata hatujui what happens, si hatujui kabisa kinachotokea, ama bado mikakati inaendelea?
Hapana, maanake hizi royalties hupelekwa National Treasury. Sasa pale National Treasury unajua ni mfuko ambao unaingia kila kitu na zikitoka zinatoka vile vile.
Ndio.
Mm.
Na nafikiri ile leverage yetu ya kusukuma kwamba zile pesa zitoke pale ndio tumeshindwa na ile leverage. Mbali na kuwa waziri karibu wote wa mining wametoka pwani.
Mm.
Mwakwere alikuwa hapo, Dan Kazungu alikuwa hapo, Balala alikuwa hapo, Mvurya alikuwa
Ndio.
Mvurya.
hapo, na sasa ni Joho yuko hapo.
Na sasa Joho.
Na kitu kimoja ambacho kinaji oh, sorry.
Na kitu kimoja ambacho kimejitokeza ni kwamba kuna sheria fulani pale ya regulation ambayo ina govern kule kulipwa kwa community, ile 10% ya community. Hii sheria kipindi chote hiyo haijatengezwa. Kwa hivyo hata kama pesa ziko, ile sheria ya kuzifanya zifikie mwananchi haipo.
Zishuke haipo.
Na majuzi Mheshimiwa Joho alipokuwa Kwale alisema yuko karibu kuisign, ama alisema ataisign siku ya pili baadaye, lakini sijaiona kama imetoka. Na hiyo imekuwa kikwazo kikubwa kwa zile pesa kumfikia mwananchi.
Okay.
Na pia kuna changamoto za kudefine ile community ni ipi, ile community ambayo ni ipokee ni ipi, na itapokea vipi, na zitatumika vipi. Kwa hivyo hiyo sheria ndio ambayo inakosekana. Kwa hivyo pesa zipo lakini zina hang.
Okay.
Na zile za county pia ni kama hazijafika chini, kwa sababu pengine kuna wakati ambapo serikali ilikuwa na uhaba wa pesa na wakashindwa kuzipeleka chini. Kwa hivyo pia Kwale County yenyewe hawajapata hizo pesa.
Tupo naye Profesa Hamadi Boga katika studio zetu. Wapo unalo swali, bila shaka nambari zetu zipo wazi, 0713 600931, upendapo 0737940940. Lipi tofauti atarajie mkazi wa Kwale kwa hivi sasa? Manake kura alivyosema mwenzangu 50,000 na hao ni wananchi walikuwa nayo imani nayo, labda imani hiyo ikaweza kuponyoka, lakini labda bado matumaini yapo. Watarajie lipi ambalo labda utakuwa unafanya tofauti na yale ambayo umesema kwamba hayafanyiki?
Kwanza la muhimu ni kuelewa majukumu ya county government.
Yes.
Na hivi sasa kubwa kabisa ambalo liko katika akili yangu ni kuhakikisha kwamba Mkwale anatoka katika umaskini. Anatoka katika umaskini, na Mkwale kutoka katika umaskini inamaanisha lazima tutambue zile sectors ambazo Mkwale akiwekeza kwa hizo atatoka katika umaskini.
Naam.
Mimi malengo yangu makubwa kabisa ni kufufua kile kilimo cha Kwale, kwa sababu hivi sasa kimekufa.
Naam.
Na kilimo cha Kwale ni korosho, imekufa, na nina mpango mkubwa sana wa kufufua kilimo cha korosho ambayo kwa wazungu wanaita white gold, ambayo ina soko dunia nzima as a superfood.
Naam. Okay.
Na Kwale ilikuwa mbele sana wakati wa zamani katika uzalishaji wa korosho, ikizalisha karibuni tani 15,000. Saa hii hatuzalishi hata tani 500. Kwa hivyo unaona zimeshuka sana, na nafasi ya kuzipandisha bado ziko. Mkwale pia na nafasi ya kilimo katika upande wa machungwa na maembe na matunda mengine, lakini hivi sasa mengi yanaozea kwenye barabara ama mashambani na yananunuliwa kwa bei za chini sana.
Naam.
Na kumanage hiyo sekta lazima tuwalete wakulima pamoja, tuhakikishe kwamba wakulima wanapata mali kutokana na kilimo chao, kuhakikisha kwamba kuna value addition ya hayo machungwa. County government ya Kwale walijaribu kujenga factory ya kusaga matunda, lakini miaka 7 sasa haijaisha, na ni kama kuna udhaifu katika kujenga miundo msingi katika serikali iliyopo, kwa sababu miaka 7 ni muda mrefu sana kufanya project moja bila kufikisha manufaa kwa wananchi.
Yes.
Masuala mengine especially sehemu kavu kama hizi za Kinango, ambayo sehemu kavu Kwale ni sehemu kubwa sana, lazima tuhakikishe kwamba kuna maji ya kutosha through water harvesting. Kuna kilimo, aina ya kilimo inaitwa climate smart agriculture, ambayo inahakikisha kwamba kuna mabwawa ya kutosha ya kuweka maji na kuhakikisha kwamba kilimo cha sehemu hiyo kinatumia maji ya kunyunyuzia badala ya kungojea mvua.
Naam.
Na pia mifugo huathirika sana, kwa sababu sehemu hii ni sehemu ambayo ni ya mifugo zaidi, lakini bado tunafuga mifugo kienyeji na haileti faida kubwa kwa mkulima. Na mara nyingi kama wakati huu ng'ombe zinahangaika na mifugo inahangaika kwa sababu hakuna maji na zingine zinakufa na mkulima anapata hasara. Kwa hivyo sekta ya kilimo ni sekta kubwa sana kwa upande wa Kwale.
Na tukiinua tutaondoa umaskini, kwa sababu lazima kuwe na production kabla hujaenda kwa mambo ya processing.
Naam.
Hivi sasa viwanda vingi ambavyo watu wamejaribu kuvileta Kwale vinashindwa kupata bidhaa kwa sababu uzalishaji uko chini. Sekta nyingine ambayo ni muhimu katika kuwezesha watu wa Kwale kuondoa umaskini ni sekta ya bahari, ya uvuvi.
Yes.
Na changamoto kubwa iliyoko pale ni ule ujuzi wa uvuvi. Wajua kuna yule mvuvi wa asili ambaye alizaliwa tu akaenda baharini akavua, na kuna mvuvi yule ambaye amefanya training. Wenzetu wa Zanzibar na wa Tanzania wao wana shule za uvuvi. Sisi wa Kenya hatuna shule za uvuvi.
Ni mtu ajijuelie yeye mwenyewe.
Aende akaogelee huko mpaka ajue lakini anavua traditional, kutumia malema, kutumia mshipi ambayo pengine inaitwa subsistence.
Yes. Naam. Yes.
Kwa hivyo lazima tuwatoe wavuvi wetu kutoka subsistence tuwapeleke katika commercial farming. Na hapo inataka elimu na inataka vyombo vya baharini na vyombo vingine vya kuvulia na cold chain, kuhakikisha kwamba kuna samaki hawaharibiki, na fish markets ambako watakwenda kuuza samaki wao.
Naam.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo lazima ile value chain ya samaki tuitie thamani vizuri ndio mvuvi anufaike. Na sekta zingine ambazo tunaweza kushirikiana na washikadau ni sekta ya utalii. Hivi sasa watalii wengi wakija wanaishilia hotelini, ile inaitwa all inclusive. Kwa hivyo ile pesa haingii mtaani kwa sababu wanalipia pesa Ujerumani, wanakuja, wanalala, wanakunywa pale pale, alafu wanaenda. Hata hizi kama mtu ameweka entertainment joint hapo, pia kufikiwa na hao watalii inakuwa shida. Kwa hivyo lazima tukae na washikadau wa utalii, tujue kwa nini ule utalii hausaidii watu wa kawaida kutajirika, na ni vipi tunaweza kushirikiana nao kufungua. Na najua changamoto kubwa inayozuia watalii kutoka nje ni usalama.
Ndio.
Aha.
Kwa sababu watoto wa vipanga ni wengi huko, wahuni wamekuwa wengi kwa sababu ya umaskini. Kwa hivyo ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti usalama na tunaweka mazingira mazuri ya watalii kuweza kutoka nje. Tunaweka vivutio vingine katika sehemu mbalimbali huku wananchi wanakoishi, ili kuwe na ile interaction ya watalii na wananchi, na ili ile pesa itembee.
Hivi vipanga vimezidi sana. Wewe unafikiria vyanza vipi? Yaani tatizo hivi vipanga, manake Kwale tulivyojua ilikuwa ni mahali tulivu sana.
Unajua utamaduni wa pwani unaathiriwa na utamaduni wa Mombasa. Kila jambo likianza Mombasa, mwisho litaishia Malindi na mwisho litavuka feri.
Litavuka feri.
Kwa sababu ya hii ni jamii moja, kwa hivyo kuna ile a lot of interaction.
Yes.
Na hivi sasa vipanga imekuwa donda sugu kwa sababu ya umaskini, kwa sababu jamii zetu zinaishi mitaa ambayo haina usalama, drugs zimekita, ile idleness, vijana wako maskani wanakaa, wanazungumza na wanaingizana katika ukora. Na mimi nilijaribu kukaa na vijana, baadhi ya vijana, kujaribu kutathmini hiyo hali, na nikaona kuna gap kubwa katika jamii katika masuala ya ulezi. Kina mama wameachiwa vijana, wazee wamekimbia majukumu, kina mama wamehama, wameenda Saudia huko kutafuta kazi, watoto wameachiwa kina nyanya zao. Kwa hivyo kule kumdhibiti yule kijana imekuwa changamoto kubwa, na ijapokuwa ni tatizo la usalama, lakini pia ni tatizo la kijamii zaidi, na ni tatizo ambalo linataka strong social services kutoka kwa serikali zetu za county, zikifanya kazi na vyombo vya usalama na kufanya kazi na jamii na wazazi kuhakikisha kwamba tunalikabili.
Yes.
Okay.
Mimi na imani kwamba ni jambo ambalo linaweza kutatuliwa kama washikadau wote watakaa mezani.
Asante. Nikurudishe kwa hili ambalo sasa hivi Unalishughulikia kwa sasa. Wewe ni makamu rais wa huu muungano wa mabadiliko ya kilimo hapa barani Afrika. Umesema ni mataifa 12, naamini ni Afrika ya Mashariki, Afrika ya Kusini na mataifa ya Afrika Magharibi.
12. Ndio.
Umelitangulia la kwanza tulipokuuliza kuhusu Kwale, kuhusu masuala ya kilimo. Na naamini hili ndilo unaloliangazia kwa sasa, usalama wa chakula katika taifa letu la Kenya, kwa sababu uko hapo sasa Prof, ukilinganisha na haya mataifa mengine barani Afrika ambayo mnayashughulikia katika hii AGRA, unaweza kuzungumzia vipi usalama wa chakula katika taifa letu la Kenya?
Usalama wa chakula katika taifa letu la Kenya hauko vibaya sana.
Okay.
Hauko vibaya sana. Uzuri wa nchi yetu ya Kenya ni kwamba tuko na vibrant private sector.
Aha.
Na ukienda hizi nchi zingine unakuta bado private sector yao ni iko chini, inayumba.
Inayumba.
Na tulikuwa na msingi mzuri sana katika sekta ya kilimo.
Mhm.
Na utaona kwamba kilimo cha chai, kilimo cha kahawa, kilimo cha makademia, kilimo cha avocado, kilimo cha hizi horticultural product, maua, tuko vizuri, tuko mbele ya nchi nyingi za Afrika.
Ndio. Oh, okay. Okay. Uh-huh.
Changamoto inakuja kwenye, mara nyingi changamoto za kilimo tunaziona katika kilimo cha mahindi ambayo ndio chakula chetu kikubwa, na kilimo cha ngano. Kilimo cha ngano kimeenda chini kwa sababu wakulima hawaoni faida, wanaona wanatumia pesa nyingi kulima kuliko mapato.
Mm. Mapato.
Kwa hivyo unakuta ni rahisi kuleta ngano kutoka Ukraine, ikifika hapa bei yake iko chini kuliko ile ambayo imetoka shambani.
Nje.
Kwa hivyo ukiangalia mashamba mengi ya ngano yameenda chini.
Mm.
Changamoto hiyo hiyo ndio inatupata upande wa mahindi, kwa sababu gunia moja la mahindi tunalizalisha kwa bei ghali kama 3,000 kwenda juu, lakini ukienda Amerika ama Brazil ama Mexico wanazalisha gunia moja kwa shilingi 800.
Mm, mm, mm.
Kwa hivyo lile gunia litafika hapa likifika pengine 1,500. Kwa hivyo pia liko rahisi kuliko lile ambalo tumezalisha wenyewe. Na ukiangalia upande wa mahindi huwa tunahitaji magunia milioni 52 kwa mwaka.
Mm, mm.
Lakini sasa hii tunazalisha magunia milioni 40 yale ya kilo 90 90.
Okay, kabla tuingie kwa mwananchi, unasema hatuko vizuri ukilinganisha na mataifa, I mean hatuko vibaya tukilinganisha na mataifa mengine ya bara Afrika katika usalama wa chakula.
Hatuko vibaya.
Ona sasa hivi, okay.
Kuna taifa moja tu ambalo, kuna mataifa mawili ambayo ama matatu ambayo yako mbele yetu.
Okay.
Tanzania, Uganda na Ethiopia.
Aha. Usalama wa chakula.
Wao wako vizuri.
Hivi tunavyozungumza, taarifa siku baada ya siku tu ni kuhusu magharibi mwa nchi, kaskazini mashariki, I mean, kaskazini mwa taifa ambapo ukame si huko peke yake, hata kwetu pwani hapa, kaunti ya Kwale, Taita Taveta, Kilifi. Kama hatuko vibaya sana katika usalama wa chakula, ni kipi kinatufanya kila mwaka miaka miwili kiangazi kikikuja bado serikali tenga shilingi bilioni 9, bado mifugo wanaangamia? Hatuwezi kuinukia na mikakati. Wewe ni mtaalamu wa masuala haya. Long term solution, suluhu ya kudumu kabisa kwa ajili ya hili, ama haiwezekani kabisa, ama ni uzembe
Inawezekana, inawezekana tena sana, kwa sababu kuna mataifa ambayo yako na ukame zaidi ya sisi, lakini bado yako na usalama wa chakula.
wa chakula
Kwa hivyo changamoto nyingi ziko kwenye mipango na jinsi tunavyowekeza.
na sera zetu?
Jinsi tunavyowekeza. Mara nyingi ukiangalia bajeti ya Wizara ya Kilimo, tunawekeza sana kwenye mbolea na tunawekeza sana kwenye mahindi.
Oh.
Na usalama wa chakula si mahindi.
Ndio.
Ni diversity ya vyakula na kuhakikisha kwamba kuna alternatives, kuna vyakula vya aina mbalimbali.
Mm.
Kwa mfano huko Northeastern wale si walaji wa sima hivyo, si walaji wa sima wale sana wameegemea kwenye vyakula vya Vya kiasili
Venye vinastahimili ukame.
na mifugo, maziwa, ngamia, vitu kama hivyo.
Ndio, ni kweli.
Kwa hivyo ni kuhakikisha tu kwamba na kulikuwa na mikakati ya tukifadhiliwa wakati huo nikiwa katibu na shirika la pesa la Afrika, African Development Bank. Tukachimba mabwawa kule, tukachimba boreholes kule, tukaweka hay sheds kule za kuhakikisha kwamba wakati kuna ukame kuna sehemu ambazo mfugo anaweza kwenda kupata nyasi ambazo zimehifadhiwa. Nafikiri changamoto ni hizo management at that level, kwa sababu hata tukifanya hivyo kama serikali kuu, serikali kuu haina watu kule mashinani, wanafanya alafu wanatoka wanaachia kaunti. Kwa hivyo muhimu kabisa ni hizi kaunti zetu zichukue majukumu yao katika masuala ya kuhakikisha kwamba huko chini kuna usalama wa chakula, kwa sababu hapa juu mara nyingi ni policy, pengine budget kidogo na budget support, lakini zile shughuli kubwa ni zifanywe na kaunti zetu.
Okay. Asante. Asante.
Right, msikilizaji, kwa hivi sasa inakuwa ni zamu yako, tuko nazo dakika 13. 0713 600931, upendapo 0737 940 940 2294. Tanguliza neno bahari uliye na swali, ndio wakati wako wa kuweza kuvuta simu ama kuweza kuleta swali lako hapa katika upande wa mtandao. Namuona anaitwa Ramadhan Bungale, alikuwa anasema salimia sana Profesa huyo, ameweza kutuma ujumbe sana sana, bwana Ramadhan Bungale. Hello Bahari. Hello.
Habari zenu hapo.
Ni nzuri.
Nashukuru kwa kuwa amefika profesa hapo, tuna imani naye kabisa.
Naam.
Karibu.
Ndio.
Nani huyu?
Sisi pale kwa kusema ule ukweli,
Jina lako tafadhali, mahali ulipo.
maendeleo na tu matajiri wa kila kitu, lakini tuko nyuma kimaendeleo.
Naam.
Kwa hiyo nina imani kwamba endapo Profesa Mwenyezi Mungu atamjalia ataingia kwenye uongozi, sisi Kwale tutakuwa mbele, kwa sababu sisi hapa Msambweni tuna sehemu ambazo zinaweza kujengwa mahoteli ya watalii, lakini hakuna mtu anatutafutia mwekezaji. Kwa hiyo tunamwomba Profesa, Mwenyezi Mungu akimjalia, akiingia ataangalie sana mambo ya mahoteli ili vijana wapate kazi. Na pili, Profesa, mimi namwambia akiwa pale, mimi nimejaribu kulima, kufyeka shamba, lakini nikipata matrakta ya kaunti naambiwa mimi nimempigia profesa, kwa hiyo siwezi kupewa matinga.
Naam.
Kwa hiyo kitu ambacho namwomba Profesa, Mwenyezi Mungu akujalia, usiwe na ubaguzi, uwe utahudumia watu wote wa Kwale. Lakini sasa ubaguzi umezidi, ikiwa wewe hukumpigia aliyepo mamlakani kura, wewe umetengwa. Kwa hiyo public participation pia hawaitwi wale watu ambao watatoa maono, ni wale wale watu ambao wamepiga kura pale ndio wanaoitwa kila siku, ni wale wale, hawana mwelekeo, hawezi kusema hapa tunataka hivi. Cha mwisho Profesa, nataka hapa Nganja, tunapajua Nganja.
Asante.
Napajua Nganja.
Nganja anapaita Nganja Forest kwa sababu hakuna mataa ya barabarani, na ukiuliza mbunge anasema ni mambo ya kaunti. Kwa hiyo tunakuomba bwana, ukiingia tu hapa Nganja tuweke mataa ya barabarani, ni kama kilomita 1 pia nusu kilomita tu peke yake, kutoka Bomani mpaka Milalani. Hapa kwetu Nganja ni giza tupu.
Haya, sawa sawa, asante sana kutoka Nganja Forest.
Asante sana. Asante sana.
Bila shaka labda hilo utakuwa unalizungumzia baadaye. Nambari zipo wazi 0713600931. Hello Bahari.
Mama Ema, hamjambo hapo na mgeni wetu.
Hatuna neno, karibu sana.
Hatuna neno, karibu.
Sasa mimi naona huyu bwana Mwandege ameshamaliza mazungumzo yote, lakini mimi wasiwasi wangu kwa bwana Boga ni mmoja tu.
Mwambie jina lako na mahali ulipo tafadhali.
Mimi ni mzee Swalehe Kanana huku Kiranze, ambako yeye pia anakujua. Tumepata hii janga la Kiskoli akagombania akawa ni mwenzetu huku, lakini ametupotea. Lakini swala langu ni hili mimi
Naam.
nimesikia hili swala kwamba yeye ana shirika ambalo wanatembea katika hizi nchi za Afrika hizi, yani kuhamasisha na kuleta maendeleo,
Naam.
Kuhusu kilimo.
na hizi changamoto za hapa kwetu yeye anazijua. Je, ameshughulika na hayo mashirika alionayo nayo kutuokoa, ama yeye mpaka apate ugavana ndio alete hiyo maendeleo?
Asante sana.
Haya, asante.
Shukrani.
Mimi ndio hiyo swala moja tu, kwa sababu mimi sina kinyongo naye.
Asante, asante, karibu sana.
Haya, Mzee Swale kutoka Kanana. Hello Bahari. Hello.
RFM, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Mimi naitwa Adebayo kipenda Sina Bachela, mkazi wa Likoni, mzaliwa Msambweni, Milalani.
Naam.
Profesa Boga, habari yako?
Mzuri kabisa.
Umeongea kuhusu viwanda, utalii, vipanga na kuhusu chakula, agriculture. Wacha kujibu kwenye vipanga kwanza. Kwenye vipanga watoto wetu, wazazi wao wengi wanajiweza. Hiyo mkusudi alinuna kama zanalo swala vipanga, si uongozi wa Kwale County. Kuhusu viwanda na utalii, serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pesa kwanza zaja kwa wakati, ndipo kwa elimu ya scholarship zinapatikana pale Kwale County, watoto na county, unaona ECD zajengwa, afya ni nzuri, lakini alipoongea Mheshimiwa Ruto pesa kuja kwa serikali za county asifiki kwa wakati. Yeye anasema tu nimetenga bilioni 20 kwa afya, lakini in real sense zile pesa hazijafika. Kwa hiyo kwenye viwanda vitu vingi tulio rais aliye mamlakani. Kitu chengine mambo ya elimu ama vitu ama mambo unaona Kwale County hayafanyiki. Wewe kama gavana mtarajiwa, ikiwa serikali hii ya Ruto bado yeye yuko mamlakani na pesa ziji kwa wakati, hayo mabwawa au watalii, viwanda, wewe utatumia mbinu gani ama utatumia pesa gani ambazo utafanya miradi yote ambayo Kwale haifanyiki? Kusema kweli, kiongozi, mimi nakuheshimu na kutambua, lakini muozo uko kwa serikali kuu. Serikali kuu itapesa kwa wakati, ajira zitafanyika, nani, uvuvi utafanyika, elimu itafanyika, kila kitu itafanyika. Lakini kama pesa siji kwa wakati, tusilaumu mtoto, tulaumu baba.
Asante, asante, asante sana.
Asante Adebayo, kwa sababu ya kuwapatia nafasi wengine, labda huyu awe wa mwisho ili ajibiwe kwa pamoja.
Shukrani sana.
Hello Bahari.
Halo, habari ya asubuhi.
Ni nzuri, labda kwa haraka tuambie lako ni lipi?
Salama.
Langu ni hapa kwetu hapa Kiboni. Kwa jina langu naitwa Charles Nyambu.
Yes.
Na mimi ni mwathirika wa mambo ya hii mambo ya fiscal hapa. Tangu tumeathirika, nataka nimuulize Mheshimiwa Boga. Ni jambo gani, hatua gani amechukua? Maanake mpaka sasa tuliambiwa kwamba mikorosho yetu imekatwa, minazi imekatwa na mazao yetu mashambani yakaribiwa.
Mwathirika wa nini?
Wewe ni mwathiriwa wa?
Na tuna mwathirika wa fiscal waling'oa mazao yetu
Oh, Kisco.
Okay, call.
mashambani, minazi, mikorosho na miembe.
Okay.
Sasa mpaka sasa sisi kwanza tumeambiwa tutakusubiri pesa, na mpaka sasa pesa hatujapata, manyumba yetu yamebomoka
Haya, sawa sawa.
na hatuna msaada wote bado.
Asante.
Kwa hivyo kama huyu Mheshimiwa Boga, kama vile yeye alikuwa anatugombania msimamizi wa kaunti.
Haya, nafikiri tutaangazia hayo kwa sababu ya muda.
Asante, shukran.
Naona maswali yanaendelea kuwa mengi, lakini muda hauko pamoja nasi kuzungumzia tu yote, na labda kuna lile ambalo labda utaweza kulizungumzia zaidi katika wale wote waliozungumza.
Kuna huyu mwenzetu ambaye amepigia kutoka Likoni ambaye amesema shida zinatokana na national government.
Serikali kuu. Naam.
Lakini nakumbuka kutoka wakati huo wa Kenyatta ambapo wanasema pesa zilikuwa zinakuja kwa wakati. Lakini kuna project nyingi sana ikiwemo nyumba ya gavana ambayo imegharimu karibu milioni 210 na haijaisha wala haikai mtu kamwe, imekuwa gofu, ikiwemo soko la Kombani ambalo lilifadhiliwa na shirika la European Union, pesa ilikuweko, soko halijaisha.
Yes.
Kuna miradi mingi ambayo kwa sababu ya mipango mibaya Wakwale wamepata hasara. Kwa hivyo shida si pesa, shida ni mipango. Na ni kama nilivyosema hapo kwanza kwamba serikali yetu ya county imekuwa inafanya kazi kama NGO. Kwa hivyo wao uwezo wao ni zile project ndogo ndogo, kama project ya ECD ni shilingi milioni 5, hiyo wataweza. Lakini project ikiingia a certain level of complexity tayari inatatiza.
Yes.
Ndio hiyo factory ambayo imejengwa karibu milioni 600 na mpaka dakika hii haijaisha wala Mkwale hajafaidika nayo.
Naam.
Kwa hivyo shida si pesa, shida ni mipango ambayo ni hafifu na si mipango thabiti ambayo italeta miundo msingi ambayo Mkwale anataka.
Naam.
Hata barabara nyingi zimewashinda. Saa hii barabara nyingi ziko katika hali mbaya, na hii ni tatizo ambalo limekuwa hapo muda mrefu. Na kuhusu masuala ya Kiscol, nafikiri hayo ni majukumu ya mbunge, kwa sababu Kiscol iko Msambweni, Msambweni kuna mbunge, Kisiko liko Kwale, Kwale kuna viongozi.
Mm. Mm.
Kama wenye wale masquatters waliathirika na wanahitaji fidia, lazima wabunge watetee wananchi wao kuhakikisha kwamba wanapata fidia.
Mhm. Mhm.
Na kuhusu swala la kama pale nilipo AGRA, kama naweza kufanya miradi huko Kwale, hiyo ni jambo ambalo halipo, kwa sababu AGRA inafanya kazi na serikali kuu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sisi mara nyingi tunasaidia serikali kuu kutengeza mikakati yake ya kilimo, kutengeza policies zake, kuhakikisha kwamba policies zake zinawiana na zile za kimataifa na zinawiana na zile za African Union, kama ile Malabo Declaration kwamba inakuwa domesticated hapo.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo sisi mara nyingi tunaingilia katika kilimo, katika wizara ya kilimo, na kama kuna kaunti ambazo tunafanya nazo kazi huwa ni kidogo katika hayo masuala ya policy.
Mhm.
Hapa Kenya tunafanya kazi na kaunti ya Makueni na Tharaka Nithi na Murang'a na Embu, kwa sababu ndio maeneo ambayo tumeyachagua kufanya kazi.
Kwa hivyo si jambo la kwamba wewe unaweza kushinikiza kusema jamani, watu wangu wa Kwale sitaki wawe nje. Maanake nafikiri hilo ndio mzee Swale alikuwa na wasiwasi nalo.
Si jambo la mimi kusindikiza, ni jambo la mipango ambayo huwa inawekwa kwenye mkakati kabla hata mimi sijaingia.
Yes.
Nikiingia nakuta mambo yako hivyo. Kwa hivyo tunaendeleza ule mkakati wa AGRA vile ulivyo.
Labda kumalizia tu, unamwambiaje Mkwale? Maanake naona muda umetupa kisogo. Kwa ujumla unamwambiaje asubiri nini, angoje nini?
Mkwale kitu ambacho napenda kumwambia ni kabisa.
Ama hata Mpwani kwa ujumla.
Changamoto za mpwani zinajulikana. Ni changamoto za ardhi, ni changamoto za umaskini, ni changamoto za ukosefu wa chakula, ni changamoto za kukosa elimu kwa sababu watoto wetu wengi wanabaki majumbani. Na katika kubadilisha zile hali zetu, uongozi una nafasi kubwa sana, uongozi wa kisiasa. Lakini wakati wa uchaguzi mara nyingi sisi kama wapwani na kama Wakwale huwa tunachagua viongozi ambao hawawezi na pengine pia hawataki kutatua hizi shida.
Mm.
Wamebaki katika mifumo ya uongozi ambayo haiwezi kubadilisha hizi hali. Kwa hivyo ni kuwarai tu wapwani na Wakwale, uchaguzi wa 2027 unakuja. Kwa hivyo lazima wamakinike, wakae kama jamii, wachague viongozi ambao watabadilisha hizi hali na watainua hadhi ya mpwani katika taifa letu la Kenya. Asante.
Right, bila shaka msikilizaji, naona kufikia hapo tunabudi kuweza kutamatisha. Alikuwa ni Profesa Hamadi Boga, anasema kwamba nayo ndoto kubwa kwa eneo lile la Kwale na kusubiri tu yale ambayo ameweza kusema, labda kupatiwa muda kwamba aweze kuyatekeleza. Mimi na wewe basi, panapo majaliwa, tunakutana tena hapo kesho katika mpango huu wa Kuza cha Nasalia kwa Emma Marevu.
Nami naitwa Eliakim.